Kulizuka mawazo ya kutaka kuongeza muhula urais. Na mara zote hizo wewe binafsi pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe mlipinga sana hili wazo kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Sasa endapo safari hii katika bunge hili linalokuja na likawa na nguvu kubwa na uwakilishi mkubwa wa CCM na swala hili likaweza kurejea tena, huoni upo uwezekano wa nafasi kubwa ya wazo hili kuweza kupenya na yakafanyika mabadiliko ambayo labda yakatokana na hali halisi ya mfumo uliopo?
Kwanza ni vizuri tukajua historia ya jambo hili la ukomo wa uongozi wa rais kwa mihula miwili ya miaka mitano mitano. Hili jambo halijatokana na mfumo wa vyama vingi. Jambo hili liliibuka wakati wa mfumo wa chama kimoja na liliibuliwa na rais wa wakati huo wa awamu ya kwanza, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kama angetaka angeweza kuongoza kwa muda mrefu kuliko ilivyokuwa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyependwa na kwa kweli alikuwa ni kiongozi hodari aliyepata mafanikio makubwa hasa ya ulinzi wa uhuru wetu na ujenzi wa utaifa wetu. Bado yeye bila shinikizo alianzisha wazo hilo mwaka 75, hata kabla ya kuzaliwa kwa CCM. Mwaka 75 tulikuwa na vyama viwili, cha Afro Shirazi kwa upande wa Zanzibar na TANU kwa upande wa bara. Bado Mwalimu alianza kujenga hoja, na yeye alitaka ang'atuke uongozi mwaka 80, na alianza kuandaa umma ili aweze kuondoka mwaka 80 ndani ya mfumo wa chama kimoja, bila kuchokwa, bila kushinikizwa. Kwa bahati mbaya hakuweza kutimiza azma yake mwaka 80 kutokana na yaliyotokea kati ya mwaka 75 na 80. Yalitokea mambo gani? Katika kipindi hicho kulikuwa na hali ngumu sana ya uchumi kutokana na bei ya mafuta kupanda duniani, kulikuwa na ukame uliosababisha uhaba wa chakula, kulikuwa na kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilikuwa ni muhimili wa uchumi wa nchi za Uganda, Kenya na Tanzania. Lakini baadaye ukazuka mgogoro wa kisiasa ambao ulizaa vita inayojulikana kama vita ya Kagera, ambayo ilimfanya yeye awe kamanda wa kuongoza vita hiyo. Kwa hiyo aliahirisha uamuzi wake na mwaka 85 akang'atuka. Baada ya hapo ndio ukaanza utaratibu wa mihula miwili ya uongozi. Mzee Mwinyi mwaka 85 akamaliza mihula yake miwili, hakubadilisha katiba, na ilikuwa ni kipindi cha mfumo wa chama kimoja. Mzee Mkapa akamaliza mihula yake miwili ya miaka mitano tano bila kubadilisha katiba. Mzee Kikwete kafanya hivyo. Iweje Dr. Magufuli aende kinyume na urithi na kwa kweli na wosia wa baba wa taifa? Haiwezekani. Huyu ni kiongozi ambaye amefuata nyayo za baba wa taifa kwa vitendo, kafanya yale ambayo Mwalimu baba wa taifa alipanga kuyafanya, lakini hakuweza kuyafanya, na warithi wake waliotangulia kabla ya Dr. Magufuli walitaka kuyafanya na wakaanza kufanya, hawakukamilisha. Yeye kafanya na kukamilisha. Na sitaki.